Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba amesema kama watu waliojihusisha na mchanga wa dhahabu maarufu kama makinikia walitafuta kichaka cha kujificha nyuma ya marais hao, wajihesabie maumivu. Baada ya Rais John Magufuli kupiga marufuku vyombo vya habari kuwahusisha marais hao na suala la makinikia, Mwigulu amesema hata waliohusika wasizani kuwa wanaweza kujificha nyuma ya kivuli cha viongozi hao wastaafu.
Walivyoona vichaka vyote hivyo vimeisha, wakaanza kutaja wakidhania hiyo ndio itakuwa kitu cha kuzuia ili jitihada hizo zisiendelee. Wakaanza kutaja viongozi waliostaafu. Ile yote si kwamba walikuwa wanataja kwamba viongozi wale wamehusika, walitaka itumike kama kichaka kwamba kwa sababu sasa unajua sasa tukitaja wale unajua wataacha.
Waziri Mwigulu amesema kuna dalili kuwa baadhi ya watu wanataka kujitafutia umaarufu nyuma ya kivuli cha marais hao wastaafu, lakini wanapaswa kutambua kuwa viongozi hao hawajawahi kuwa maajenti wa wale wanaoibia nchi ambao tayari wameshabainika.
Mimi niwaambie viongozi wetu hawa wala hawajawahi kuwa maajenti wa wale wanaotuibia. Maajenti tumewaona wanaowatetea wanaotuibia. Na mimi nimpongeze sana rais wetu, akauona ule mtego akafyatua pia. Sasa hivi kama ni gari lao lile, matairi yote rais ameshaondoa upepo.
Mwigulu ameongelea hayo akiwa katika kijiji cha Zizingila katika tarafa ya Ndago, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya jimboni kwake Iramba Magharibi kuzungumza na wananchi. Akielezea hatua za kusambaza umeme jimboni humo, Mwigulu amesema nishati hiyo haijafikishwa kwenye vijiji vingi kwa sababu mkandarasi aliyekuwepo mkoa wa Singida alitolewa baada ya kushindwa kazi aliyopatiwa. Lakini amebainisha kuwa tayari Wizara ya Nishati imeshawapata makandarasi wawili, hivyo kuanzia sasa kazi ya kuunganisha umeme vijijini itaendelea kwa kasi.
Hivi tunavyoongea, mkoa wa Singida wameshapata wakandarasi wawili. Moja atamalizia viporo vilivyoachwa ikiwepo na uharibifu wa aina hiyo, na wa pili ataendeleza usambazaji wa umeme vijijini awamu ya tatu. Kwa hiyo niwaombe, mmevumilia kwa muda, niwaombe mvumilie, linaelekea mwisho kwa sababu mkandarasi sasa amepatikana.
Kuhusu ujenzi wa zahanati, amesema mpaka sasa zahanati katika vijiji vingi alikopita zimefika hatua nzuri na kuahidi kuchangia mabati, mbao, mifuko ya saruji ili zahanati hizo zikamilike na kuanza kutoa huduma mapema.